Hilo neno limeandikwa na Mungu ametaka tukaweze kulipokea hili neno siku ya leo. So nataka niongee kuhusu arising and shining. Baba, ni asante kwa sababu ya neno ambalo ninaenda kunena na watu wako. Ukiwa Bwana umenitia mafuta, ninanyenyekea mno mbele zako Bwana, ukanitumia kama jinsi upendavyo. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kwa neno la siku ya leo, napoongea kuhusu kuinuka, na sio kuinuka tu, bali pia ukaweze kuangaza, not only arising but also shining. Hii inanipatia picha, huyu ni mtu ambaye ako chini, ni mtu ambaye anayezungumziwa, ni mtu ambaye kuna mambo yake inakaa imewekwa giza, mambo yake inakaa kama iko na ukungu ukungu, ya kwamba kuna jinsi ni kama hajatokea vizuri, kuna mambo anataka akaweze kufanya, lakini kuna hali ambayo ako hayuko sawa. Na napotazamwa bado kunaonekana kuna mapungufu, kuna hali hazijakamilika, kuna kitu kinatakiwa kifanywe. Ndipo mwandishi anakuja kumwambia kwamba sasa inuka ukaweze kuangaza, na kile ambao kitasababisha ukaweze kuangaza ni kwa sababu utukufu wa Mungu unakuzukia, utukufu wa Mungu unaanguka juu yako. Na ninaongea na kanisa asubuhi ya leo kwamba kile ambao kitasababisha ukaweze kuinuka, ukaweze kuweza kupenya, ukaweze kung'aa, that you may shine. Kile tunahitaji ni utukufu wa Mungu ukaweze kuwa juu yako, utukufu wa Mungu ukaweze kukuzukia. Maana huyo anaambia kwamba kwa sababu utukufu wa Mungu uko juu yako, utukufu wa Mungu umekuzukia. Na ninakuombea siku hii ya leo, katika maeneo ambayo uko, katika uzito ambao umewekewa, katika hali ya kutatanisha ambayo inakaa imekuzunguka, katika hali ya milima, labda uko kwenye bonde na hata huonekani, lakini asubuhi ya leo ninakuletea habari njema, you are about to shine in the name of Jesus Christ. Ninakuombea kwamba kile Mungu ameamua kufanya, ameamua kuachilia utukufu wake juu ya maisha yako, ameamua kuachilia utukufu wake juu ya kanisa hili. So lile neno ninalonena, sineni neno ambao ninatoa tu kwa akili yangu, lakini nasikia kwamba Bwana ameweka himizo ndani yangu nije nikwambia kwamba kuna level ingine ya utukufu Mungu anaachilia katika maisha yako, ili wewe hautabaki tu katika mahali ambapo umekwama. Usibaki tu mahali ambapo watu wamekuzoea, but it is our time, it is our season as a church, as an individual, as a family. It's our time to arise, and not only to arise, but also we are going to shine. Ni lazima Bwana akaweze kutuinua, akaweze kutunyanyua mahali ambapo hatungeweza kuonekana. Maana unapokuwa chini ni ya kwamba watu wakiwa mbali wana uwezo wasiweze kukuona. Unapokuwa uko chini, unapokaa katikati ya watu, kuna uwezekano usionekane, lakini wakati uwepo wa Mungu, wakati wa Mungu unapokuzukia, kile kinafanyika ni ya kwamba unanyanyuka na unainuka, na hata watu wakiwa mbali wanaweza wakakuona. Sauti yako inaweza ikasikika hata ukiwa mbali, katika jina la Yesu Kristo. Kile Mungu ameweka ndani yako, utukufu wa Mungu unapokuja juu yako, you will be able to shine. Utukufu wa Bwana utasababisha uweze kung'aa, na unapong'aa inamaanisha kwamba hata watu wakiwa mbali, you can be located. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba na hata watu wa mataifa ya kutoka mbali watakuja kwa ajili ya jinsi utukufu umezuka juu yako. May that be your portion. Jambo jipya ambao litakusababisha uwe tofauti na watu wengine. You'll be exempted from other people. Hautakuwa tu kama watu wengine wa kawaida. Wakati utukufu wa Mungu unakuja, ninajua kwamba guza mtu mwambia kwamba mchungaji anaongea na wewe. You are going to be exempted kutoka wao watu wengine wa familia. Hautafananishwa, hautakuwa level moja na watu tu wa kawaida. Unaondolewa katika level ya kawaida, utakuwa unang'aa katika jina la Yesu Kristo. No matter Tuko katika season au katika kipindi, hata ndani ya taifa letu kuna mambo mengi ambayo yako, kuna mambo mengi ambayo inachanganya. Maana ukigeuka huku unasikia one term, ukigeuka huku unasikia two term, ukigeuka huku kuna maandamano, ukigeuka, yani mambo yamekuwa mengi. Kunakaa kama kuna hofu, lakini nataka niseme ya kwamba na hapo ndipo Mungu huwa anapitia ili Mungu ajulikane. Nataka nikwambia kwamba hata katika msukosuko huo, hata katika hali ambayo imekaa, it is our time to shine. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwamba mahali mwaka ulianzia na sasa tumepita nusu ya mwaka, kuna nusu ingine ambayo imebaki. Yale ambayo tumeyaona katikati ya nusu ya mwanzo wa mwaka ni mambo ambayo inakaa kama inatuchanganya, hatuoni kule mbele kama kuko na nuru. Lakini nataka niseme ya kwamba the steps of a righteous man are ordered by God. Bwana asifiwe sana. Hatua za mwenye haki huwa zinaamrishwa na Mungu. Ninaona hata katikati ya hiyo kuna njia Mungu atatengeneza mahali ambapo kunaonekana kwamba hakuna njia. Nataka niseme ya kwamba hata katika hali hii, maana mimi niliona watu wakiinuliwa wakati wa corona, so najua kwamba the next half of the year kuna watu watakuwa na ushuhuda hajawahi kuwa nao, because the glory of God is going to shine upon you. Bwana asifiwe sana. And that is my prayer as a servant of God. May God's glory shine upon you. May God's glory shine upon your family, shine upon this church, shine upon Taveta. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hata katika taifa letu. Ninaamini ya kwamba taifa letu halitaangamia. Bwana atazusha, ataachilia utukufu wake ili taifa letu likaweze kupona katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So anasema ya kwamba utukufu wa Bwana umekuzukia. So ukikuzukia wewe utainuka na utaanza kushine. Unaondoka mahali ambapo umekuwa na hata unaletwa katika kiwango kingine na unaanza kutembea katika level mpya. Ninaongea juu ya Mungu ambaye ni mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth ni katika kitabu cha Samueli wa pili na mlango wake wa 9. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mlemavu na alikuwa anakaa kwenye vibanda, alikuwa anakaa kama kule kunaitwaje Mukuru kwa Njenga, yaani amekaa kwenye slums mahali pengine panaitwa Lodbar. Amekaa huko, amechanganyikiwa, hana mwelekeo, hana kesho yake hata haioni. Amekaa katika hali umasikini wa chini, lakini ikafika wakati Mungu akanena na mtumishi wake David. David alipokuwa mfalme, na David ndani ya moyo wake akasikia sauti juu ya kumuokoa yule kijana. Haleluya! Kwa sababu ya kuokoa watu katika familia ya Sauli. Na Biblia inasema ya kwamba ndipo Daudi alipoanzia kuulizia na akaambia kwamba kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni mjukuu wa Sauli, na akasema ya kwamba aletwe. Amina. Kijana ambaye alikuwa ametupwa, kijana ambaye alikuwa amechanganyikiwa, kijana ambaye amekaa hata amemfananisha na umbwa mvu, hata hajielewi. Lakini utukufu wa Mungu uliposhuka juu yake, ni ya kwamba yeye alinyanyuka, hakubaki tena Lodbar, lakini utukufu wa Mungu ukamuinua na akaketi pamoja na mfalme na akala katika meza ya mfalme, na hata yale mambo yaliyokuwa yanamhusu ambayo alikuwa hana habari. Haleluya. Daudi akaamuru aregeshewe na hayo mashamba yao, akaamuru kuna watu watakuwa wakiyafanyia kazi. So naamini ya kwamba hali yako haijakuwa kama Mephibosheth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwako bado kuna mwangaza, kwako bado kuna njia. Anapeana njia mahali ambapo hakuna njia. Na niko hapa asubuhi ya leo niongee na wewe ya kwamba kuna mambo Bwana anaenda kufanya katika maisha yako ili akuondoe katika hicho kiwango. Ninapoangalia mstari wa 17 unanitia moyo sana. Na baada ya mtu huyu kupokea utukufu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba kuna mahali ataondoa huyu mtu na akamweka katika mahali pengine. Anasema ya kwamba badala ya shamba nitaleta dhahabu. Amen. So wakati utukufu wa Mungu unapokuzukia, inapofika wakati wa Mungu kukuinua, kama ulikuwa naishi maisha ya level ya shamba, Mungu anakuinua katika level ya dhahabu. May that be your portion. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nasema katika huo mchanganyiko, Mungu anakuondoa katika hiyo level ya shamba na anakuweka kuwa level ya dhahabu. Watu wanajaribu kutafuta mahali watu wamezoea kukuona, wanapokuja walikuacha ukiwa katika level ya shamba, lakini wanapokuja wanaukuta uko katika level ya dhahabu. Inakuwa ni gumu sana wao kuloketi mahali ambapo uko, wanakuwa na kipindi kigumu kukutafuta mahali uko, maana wanapoelezea jinsi ulivyo, wanapoelezea jinsi maisha yako yalivyo, watu wanakuta sio wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana kuna kiwango Mungu amekuondoa na amekuweka katika kiwango kingine. Nasema ya kwamba utapatia watu matatizo wakijaribu. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mahali walikuweka na wakamalizana na wewe na wakajua kwamba hiyo ndio level yako. So Mungu anapokuondoa na kukuweka katika level nyingine, nataka nikwambia kwamba utakuwa tatizo kwa watu. Naomba ya kwamba utatize watu ni kwa sababu ya kiwango amekuzoea na Mungu amekutoa na amekuweka katika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Yaani walikuweka hapo na wakamalizana na wewe. Pia nasema ya kwamba Bwana atakuhamisha, badala ya shamba nitaleta dhahabu na badala ya chuma nitaleta fedha. So kama uko katika level ya chuma, Bwana asifiwe sana, Bwana kuinua katika hiyo level. Kipindi cha kukaa katika hiyo level, hiyo kipindi kimepita. Mungu anataka akuweke katika kiwango kingine, akuondoe katika level ya fedha ya chuma, akuweke katika level ya fedha katika jina la Yesu Kristo. Na sio hivyo tu, badala ya mti shamba na badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutuzao fedha kuwa haki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. In other words, ni ya kwamba kuna mfumo wa maisha yako unaenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapojaribu aliyekuona kwa miaka 5 iliyopita na amekuja hapa na akijaribu kuelezea status zako, mtu mwingine anajaribu kutafuta hiyo picha ambaye anakujua kwa leo, inakuwa ni shida kufananisha na hiyo picha ilikuweko miaka 5. Na mimi nakuambia kwamba another 5 years to come hautakuwa mahali ambapo uko, utapatia watu shida kuroketi mahali Mungu amekuweka katika jina la Yesu Kristo. Maana tunaondoa katika level moja hadi level nyingine katika jina. Na hii kanisa tumeanza kungoka. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeangalia kila Mungu ametufanyia, kama vile Mungu ametubariki na hizi screens. Yaani nimefikia nikasema kwamba kumbe kipindi cha sisi kuziona kwa watu wengine na makanisa mengine makubwa makubwa, huo wakati umefika mwisho. Sasa tunaziona hapa kwetu. Sema kwetu. Bwana asifiwe sana. Sema I capture that anointing. Sema I capture that anointing. Mambo ya kuona vitu kwa watu wengine, Mungu akuhamishe huko na azilete kwako, because it is our time to arise and shine, because the glory of God is reigning upon us, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maana Mungu wetu yuko, na tunapoomba huwa anasikia, tunapoomba anaitikia. So mimi sina hofu nikijua kwamba kuna mahali Mungu ametuweka. Amen. Ni vizuri unapoketi hata wewe unaangalia. So, mimi najiona pale. Nikigeuka hivi najiona, wewe unaniona, mimi najiona. Inatia moyo sana. Hallelujah. So wengine wakiongea mambo ya ma TV wakiwa pale, hata wewe angalau nawe unachangia kitu. Sio unanyamaza umekaa unasema watu ni kujionyesha onyesha, hatuna kujisifu sifu. Hapana. Hata wewe ingia hapo uchangie hiyo mada, kwa sababu kuna mahali umetolewa Na kuna mahali Mungu amekuweka. Hallelujah. We are more than conquerors. Hatujakorogewa mahali ambapo tuko. Ninanena neema ya huo utukufu ikaweze kuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati wa kuishi maisha kama level ya miti, tunaondoka hiyo level na tunaingia level ya fedha katika jina la Yesu Kristo. Na kama uko katika level ya fedha, Mungu anakuweka katika level ya dhahabu. May that be your portion katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nasema ya kwamba it is our season for the next half of the year. Mimi ninajua hata mimi niko kwenye hiyo ya kwamba ninahesabiwa nitakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu. Mambo ambayo macho yangu haijawahi kuona wala sikio langu halijawahi kusikia na hata mawazo yangu haijawahi kufikiria, ninaamini ya kwamba na mimi nitakupatia mambo hayo katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. So ninaongea kuhusu Mungu ambaye anasema ya kwamba atatuweka kiwango kingine, maana utukufu wake sio utukufu wa jambo lingine. Anasema utukufu wangu, utukufu wake unapotuzukia hatubaki kuwa watu tu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie sehemu ya maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa pili na mstari wake wa 19. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua kwamba kuna Mungu huwa anatoa watu katika maeneo fulani na akaweka katika maeneo mengine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, kuna mtu hapo atusomee katika hiyo Biblia. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu ya kuokoa muda, kwa sababu ya masaa yetu, katika sehemu hii ya maandiko inatuelezea juu ya mtu mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Na Elisha wamevuka na Elia wakaenda ng'ambo ile ingine ya Jordani, na sasa Elisha amerudi, ako katika mji wa Jericho na ameanza hapo ndipo ameanzia huduma yake. Na Biblia inasema ya kwamba kuna wazee fulani wa ule mji wa Jericho, na hao wazee wakamujia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kukatokea yani siku moja hao watu waliokuwa katika ule mji wakamtembelea Elisha, na walipoendelea kumtembelea Elisha wakaenda na wakaongea na yeye na wakamwambia kwamba mtumishi wa Mungu, sisi tumekuja kwa sababu kuna shida ndani ya huu mji wetu ya Jericho. Bwana asifiwe sana. So ni wazee tu waliketi na wakaangalia, wakafanya analysis, wakakagua na wakaona jinsi nchi yao ilivyo, jinsi kuna visima vya maji, jinsi kuna vidimbwi za maji, jinsi nchi imekaa vizuri, jinsi kila kitu kinaonekana ya kwamba kiko sawa. Na lakini wakiangalia mji wao, matokeo na mazao ambayo ingestahili kuonekana katika ule mji ni ya kwamba kuna kitu hakiko sawa. Mazao haiambatani na haioani na uzuri wa ile nchi. So kuna uweza kwa kwamba kuna uzuri uko ndani ya mtu, kuna uzuri uko ndani ya mji, lakini ule uzuri kuna kitu kimeinuka na kikaweza kumeza ule uzuri. Badala ya watu kuona uzuri, watu wanaona ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe, watu wanapoongea juu yako wanasema ya kwamba kijana huyu ana bidii sana, mzee huyu ana bidii sana, lakini sasa maisha yake hatuelewi ni kitu gani kinaendelea. Ni ya kwamba there is an error somewhere. Labda kuna watu walimchezea na ile maisha anaoishi ni maisha ya kuhangaika, ni maisha ambayo inaonekana haina mwelekeo. Labda kuna mtu alienda mahali na akasema ya kwamba hataweza kuendelea. Lakini katika somo letu ambalo tunaosoma mchana wa leo, mimi nataka nikuambia kwamba utafurahia jasho ya maisha yako, Utafurahia bidii yako. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. You shall enjoy your sweat. Sio kwamba watu wanapoongea hata juu ya uzuri, lakini sasa wanashindwa kwamba shida iko wapi. Wasichana wa hii familia hatujasikia kwamba wakitajwa tangu siku nyingi, hatujasikia kuna mambo yao hayakai au ni wasichana wa kutangatanga au nini. Tunaona kwamba ni wasichana tu wazuri, ni wasichana warembo, lakini tunashindwa kuelewa mbona hawaolewi, mbona wanabaki wanazalia tu hapa nyumbani tu. Hapana, there is an error somewhere. Bwana asifiwe sana. So wazee hawa walipoangalia mji wao na wakaona status za mji, wakaona uzuri uko ndani ya ule mji, Biblia inasema ya kwamba siku moja wakaenda kwa Elisha. Walipoenda kwa Elisha wakamwambia kwamba sisi tuko na shida. Amen. Sisi vile unaona tumekuja, tuko na shida, mtumishi wa Mungu. Na akamwambia kwamba nchi hii yetu au mji wetu wa Jericho uko mahali pazuri na ni mji mzuri, na hata surrounding yake ni nzuri kama jinsi hata wewe uonavyo. Nafikiri wametumia hiyo maneno, kama jinsi hata wewe Elisha, hata wewe ni shahidi. Ukiambiwa upeane sura ya hii nchi au sura ya huu mji, unaweza ukasema kweli ni mji mzuri, una milima mizuri, una visima vya maji, una watu wazuri, una watu wana bidii, yani uzuri uko. Alafu ndio anaidia na kumwambia kwamba this town is located in a pleasant surrounding as you can see, but the water is bad and the land is unproductive. Kwa hivyo anasema ya kwamba kama jinsi hata wewe unavyoona ndani ya huu mji ni ya kwamba maji sio mazuri na pia nchi haizai, ni kama inazaa mapooza. Amen. Inatumia jina mapooza ya Kiswahili. Nchi inazaa mapooza. Kwa hivyo in other words wanamwambia kwamba katika nchi kweli watu wanabidii sana, kama unavyoona yale mashamba, hata vile unaona mashamba yale vile yako green, lakini baada ya muda unaona vile maembe imezaa. Lakini kile tunashangaa ni ya kuwa baada ya muda maembe yamezaa, yametoa maua na maua imeshanuka vizuri na hata imeanza kuleta ile maembe, lakini baada ya muda, kwa siku sio chache, yale maembe yanaanza kuoza tu, yale maembe inaanza kuanguka tu, yale maembe haikomai, na hivyo inaishia hapo. Hata hapa kwetu, hata wamama, unaona ya kwamba kuna wamama wazuri, lakini wamama hata anaposhika mimba na akiendelea katika ujauzito, anapokunywa maji ya hii mito ya hapa kwetu, ya kwamba zile mimba huwa zinatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. So wanajaribu kuelezea, najaribu kuimagine the story wanaelezea ili waweze kuconvince Elisha kile ambao kiko. So unaona ya kwamba ni wazee ambao waliona kile ambao kinaendelea ndani ya huu mji wetu, hatutaendelea kunyamaza tena. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua ni vizuri uelewe ya kwamba tuna nafasi ya sisi kuweza kujikamatia na tumwamini Mungu ya kwamba mwaka huu hatutanyamaza kama ile miaka mingine. Wacha mwaka huu utukufu wa Mungu tuzukie. Wacha mwaka huu uwe ni mwaka wetu wa sisi kuinuka. Lakini akajua kwamba kuna problem ndani ya huu mji wetu. So ni lazima kupatikana watu ndani ya ule mji. Ni lazima upatikane mtu ndani ya hiyo familia awe na wazo na ajue kwamba hapana, yale mambo inayofanyika hapana, ni lazima yafike mwisho. So ndio maana wamekubali kwenda, maana walijua kwamba kuchukua hatua yetu na kwenda kwa mtumishi wa Mungu itakuwa ni hatua ya kuanza kupambana na ile hali, kwa sababu katika hayo matatizo na kile ambao kinakula familia yenu na kile ambao kinakula maisha yako, wewe una sehemu ya suluhisho katika hilo tatizo. Geukia mtu mguse, mwambie kwamba wewe una sehemu ya kusuluhisha kile kinakula maisha yako.
Kama haamini, geukia huyo mwingine, yule ambaye anakaa kama ana imani juu, mwambie kwamba wewe ni suluhisho ya kile kinakula familia yenu katika jina la Yesu Kristo. So hawa watu walikaa na wakapiga mahesabu na wakaona hapana, hii hali vile imefika, we need somebody who can speak over this land. Bwana asifiwe sana. Wakajua kwamba kama huyu mtu yuko hapa na sisi tumemtambua kama mtumishi wa Mungu, hatutaweza kunyamaza. Tunajua kwamba mafuta ambayo amebeba atakapotamka kuna kitu kitabadilika, kuna mambo ambayo itatendeka katika jina la Yesu Kristo, ili watu waondoke kukaa katika hayo maisha ya chini, watu waondoke katika maisha ya fedha waingie katika maisha ya dhahabu. Sema dhahabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So walijua kwamba haya maisha tunaishi, tunastahili kifika mwisho wa mwaka sisi tuuze maembe, hata kama ni kuexport yale mazao yote tunayopanda, hata kama ni ndizi tukauze, hiyo ikaweze kubadilisha uchumi wa Jericho. Haleluya. So Jericho generally ilikuwa ni nzuri, lakini kuna shida iliingia mahali. Shida ilikuwa ni kwenye maji. Maji yalikuwa machungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maji yanaweza yakawa machungu hata katika familia yako. Mambo unapojaribu kung'ang'ana nayo, kuna mambo yanakwama, ni kama yanakukondolea macho. Hali hii unapambana nao ya watoto, hali unapambana nao ya biashara, hali unapambana nao ya kiafya, lakini watu wanashangaa, wanaambia kwamba, yani saa ingine wanasema kwamba huyu mtu hata ukimwangalia si unaona ya kwamba ako na afya nzuri, lakini akifungua kibeti chake uone zile dawa ziko, hata utashangaa, utashindwa. Ni chemist ambayo inayotembea, mobile chemist. Yaani karibu kila aina ya dawa amebeba. Ninaongea juu ya mji wa Jericho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sio kupenda kwake, lakini hali imeinuka na hii hali ni lazima ishughulikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba na hawa watu walipomwambia Elisha, Elisha akaona hali yao vile iko, ndipo akawatuma na akawaambia, ninaomba mwende mniletee bakuli. Amen. Au kifaa. Haleluya. Na akawapatia condition, kwa sababu alijua kwamba saa ingine tunapenda mambo ya shortcut. Condition aliyowapea akawaambia kwamba ninataka mwende mniletee bakuli, lakini mniletee bakuli mpya. Haleluya. So bakuli sio bakuli tu. Lakini we ni bakuli ambao iko mpya. Na sio hivyo tu, na hiyo bakuli ikawe ije pia mkiwa mumeweka chumvi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipoenda na wakanunua na wakalete. Ninashukuru kwa sababu watu hawa kuna kiwango walielewa, na alipotuma walienda na wakalete. Hawakuogopa hiyo gharama, lakini waliona ile matokeo itakayotokea, kuna mahali itawapeleka. Labda mimi na wewe inafika mahali pa kugharamika, upande huo hatuko, upande huo tunaanza siasa, lakini ni vizuri tupike katika level ya kuweza kujielewa ya kwamba kuna mambo hatustahili kuwa hivi. Huu mji wetu hatustahili kuwa level hii, inastahili tuwe tumeenda level ingine katika jina la Yesu Kristo. Wakati mmoja ambapo juzi nikiwa tu kule Machakos na nikawa nikitazama na nisikiliza mahubiri, na nashukuru kwa sababu Baba Ruth kuna kitu alikuwa akielezea ya kwamba ilifika wakati wao katika familia yao wakaona mambo ambao wanaopitia miaka na miaka, mambo ambao wako inaowasumbua, mambo ambayo imewaweka katika maisha ya chini, na akawa akielezea kwamba waliangalia pamoja na ndugu zake na dada zake na wakaona kwamba there is an error somewhere, we need to look for a man of God aje kwa hii familia yetu na akaweza kutamka kitu kwa sababu ya hii familia. Maana ni kama anga yetu kuna mahali kuna shida, ni kama kuna mambo kwetu yaliyofungwa, lakini unajua kwamba tukiita mtumishi wa Mungu Aje katika huu mji na aombe na sisi. Najua kwamba kuna milango itafunguka. Bwana asifiwe sana. Si ulisikia akitoa huo ushuhuda? Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru kwa sababu ya ufahamu wa jinsi hiyo, na kwa sababu ni mimi ambao walinifuata, na yeye ako na ndugu yake ambaye ni mchungaji. So wangetafuta labda hata mchungaji mwingine ambao katika level ya juu, lakini wakaona ya kwamba hapana, tumlete mchungaji wetu mahali hapa naombe. Na ninashukuru hata nilipoenda kuomba tukawa na kipindi kizuri, na wakawa hata wana sadaka nzuri. Si kuitisha sadaka, lakini wao katika ufunuo wao na ufahamu wao wakaona ya kwamba ni vizuri tutafute sadaka nzuri. Naongea juu ya sadaka nzuri. Amen. Simgeukie jirani yako mwambie mchungaji anasema sadaka nzuri. Amen. Sadaka yenye afya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru kwa sababu tukawa na kipindi kizuri, tukaomba, wakalete mahitaji kama vile hao ambao wametaja hayo mahitaji, na wakaleta mahitaji ambao walikuwa. So we handled every problem after every problem. Na nikaomba na nikayataja, na zingine ambao Mungu alinifunulia pia tukashirikisha, na tukawa na kipindi kizuri cha maombi, tukashiriki neno la Mungu pamoja, tukaingia kwa maombi, ikawa kama ibada, na tukawa na kipindi kizuri. Sasa last Saturday, wacha hii ya jana, last Saturday wakati mchungaji Mwaura alikuja, ninakumbuka nilimtembeza kwa Baba Ruth, na mimi ninajua kile niliona. Bwana asifiwe sana. Huo mji vile nilikuwa kama mwezi moja umepita au mwezi na kitu, sikukuta huo mji ukiwa hivyo. Naona kuna kitu kimeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. So mimi asubuhi ya leo au mchana wa leo ninazungumza na mtu ambaye ameketi hapo, nikwambia kwamba it's our time for us to arise and shine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu walioishi katika mji wa Jericho hawakufurahia uzuri uliokuwa ndani ya ule mji. Ni kweli watu walikuwa na bidii, lakini wanapojianza kujiandaa, labda wakati wa mavuno, labda ni kama mwezi ujao, vitu vinaanza kuoza kwenye shamba na inakuwa hivyo ndio mwisho. So wale wazee wakaona no, we need to do something, na ndipo akamwendea Elisha, na Elisha akaletewa hiyo bakuli ambayo ilikuwa na chumvi. 20. Elisha said, bring me a new bowl with salt in it. So they brought it to him. Wakamletea ile bakuli. Then he went out to the spring that supplied the town with water and threw the salt into it. And he said. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba na Elisha alipoletewa ile bakuli, akaenda kwenye chanzo cha ule mto akiwa amebeba ile bakuli na chumvi. Na Biblia inasema ya kwamba na akamwaga ile chumvi mahali pale, na alipomwaga ile chumvi mahali pale haikuwa ni kumwaga tu. Na Biblia inasema ya kwamba this is what the Lord says. I have purified this water. It will no longer cause death or infertility. Na akasema ya kwamba kama ilivyo neno la Mungu, mimi nimeyatakasa haya maji. Haya maji nimeyaponya, kwa sababu shida imekuwa ni maji. So mambo yote mengine ni mazuri, lakini shida moja ni maji. Kwa hivyo haya maji yakishughulikiwa, kwa hivyo akaenda kwenye chanzo cha ule mto wa maji na akamimina ile chumvi pale, na alipomimina ile chumvi akatamka na kusema ya kwamba na sasa haya maji yamepona, haya maji nimeondoa ubaya, haya maji nimeamaliza ile sumu ambayo imekuwa ikileta muozo ndani ya maisha, ndani ya mji wa Jericho. Watu hawajaweza kufurahia Jericho, bali mwishowe kunakuwa ni uvundo na muozo, kwa sababu kuna ng'ombe zilikuwa na miba, zilipokunywa yale maji zile ng'ombe miba zilitoka, kukawa ni nchi inakaa kama iko na uvundo. Lakini nasema ya kwamba sasa nimeyaponya haya maji, sasa nimeyatakasa haya maji. Ninakuombea asubuhi ya leo, kile ambao kimezuia usiweze kufurahia jasho yako, usiweze kufurahia mazao ndani ya shamba yako, mazao ndani ya nyumba yako, Katika ndoa yako kuna mambo hujafurahia, pengine watu wakiwaona huku nje, watu wanaona kama kuna watu wana raha ni hawa, maana vile wako huku nje, watu wanapowatazama hata mtu anatamani maisha yako, lakini labda akija karibu na wewe umwambia kwamba ningependa ukae kwangu hata kama ni siku 3 ili ukaweze kuelewa, maana anaelewa ya kwamba ndani ya nyumba yake kunakaa kama kuna muozo, mambo kuna uvundo ndani ya ile nyumba, lakini Bwana ako hapa akaweze kuponya hiyo hali. Haleluya. Sema ya kwamba nilipomwaga yale maji, nilipomwaga chumvi kwenye yale maji, na akakiri ya kwamba na sasa maji yamepona. Mimi naongea kwamba na biashara yako ipone, familia yako ipone, mwili wako upone katika jina la Yesu. Kile ambacho kimekuharibia sifa yako, Bwana asababishe akaweze kukuosha na ukaweze kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Demons that profit your sweat, I pray they are going to be defeated. Maana wewe unajaribu, una bidii. Nikianza nikasema kwamba hata mtu akiulizwa kuhusu wewe anasema vile uko na bidii kweli, lakini matokeo yako ni mambo ya kuvunja moyo, ni mambo ambayo ni ya kutatanisha. Unamalizia vibaya, haumalizii vizuri, umechoka na umekuwa na bidii, lakini matokeo yako hailingani na bidii yako, matarajio yako hauwezi kuyafikia, maana kuna mahali hapako sawa. Na naomba ya kwamba Bwana akaweze kusaidia katika jina la Yesu Kristo. So ni wewe hata katika mawazo yako ukubali ya kwamba there is a shifting in the atmosphere. Maana saa ingine unaweza kuwa kwamba unataka kubadilishwa, lakini ya kwamba kutolewa mahali huko kwako inakuwa ni shida. So naomba ya kwamba na hata wewe uwe pia na utayari. Bwana asifiwe sana. Yaani hii gari inayopita, ninaomba uwe mmoja wa hiyo abiria, maana hii gari inatuhamisha kutoka kwa shamba inatuingiza kwa dhahabu. Haleluya. Lakini kama bado kuna hiyo hali, you need to shift your mind, you need to shift your eyes from negative to positive. Uone mambo yakifanyika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba akamwaga ile chumvi na akasema maji yamepona. Na alipopona anasema ya kwamba and the water has remained pure even today. Bwana asifiwe sana. Na maji yale yakabaki, maji ya Jericho yakabaki yakiwa masafi mpaka leo. Mwambie mtu mpaka leo. Haya, mwambie mpaka leo, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2025, hayo maji bado ni masafi. Bwana asifiwe sana. Maana kuna mtu alisimama na akatamka, na kuanzia hapo there was a shift in the atmosphere. Anga ikabadilika, maisha ikabadilika. Mimi nimekuletea huyo Mungu. Huyo Mungu ndiye nimekuletea siku ya leo, ya kwamba hata anga yako inaweza ikabadilika. Hali ya kuishi chini, Bwana akuinue, Bwana abadilishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asababishe hata wewe ufurahie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Bwana wabariki na Bwana watende mema na Mungu aguse maisha yako katika jina la Yesu.